Upo na mimi mtangazaji wako Fatma Jumaa. Leo nipo na shabiki na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu si mwingine bali ni mchungaji wa Simba. Tuzungumzia mawili matatu, kwanza kuhusiana na mechi ya kesho ambapo watavaana rasmi na Azam FC, masajili hawa kutoka Chamazi wakiwa katika visiwani Zanzibar, mji wa Karafuu, katika mashindano ya Mapinduzi Cup 2026. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima kabisa.
Ah, mzima, nimefurahi kuona.
Mimi nimefurahi pia, happy hali ya mwaka mpya.
Yeah. Ah, tunashukuru Mungu. 2026 inaonekana ni nzuri sana. Ni mwaka unaogawanyika.
Na kila kitu kikiwa kinaganyika mambo yanakuwaga mepesi.
2025 kidogo ilikuwa nzito, mwaka haugawanyiki eh.
Mwaka ugawanyiki. Okay, tuanze na mechi ya kesho ambapo mtavana na Azam FC kule Zanzibar ambapo ni nusu fainali. Mshindi wa pale ataenda kucheza fainali. Simba mmejipangaje mkiangalia mechi ya mwisho mmefungwa na Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa magoli 2-0 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na huku tunakutana katika Mzizima Dabi, Zaka Zakazi akiwaita kwamba nyie ni wagawa utamu na wao ndio walamba utamu, huku Young Africans wakiwa washatoa tamko kwamba wameachana na mai wao rasmi.
Ah, kwa ujumla mechi haitakuwa nyepesi. Mechi ya Azam na Simba siku zote ni mechi ngumu, ni mechi ambayo atakayefanya vizuri atashinda. Yaani atakayechanga karata zake vizuri siku hiyo ndo atakayeshinda. Zaidi ya hapo ni kwamba Simba wajipange kweli kweli. Simba wajipange kweli kweli kwa sababu ndio uhalisia, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Azam walioko national team sio wengi, tofauti na hata Simba sio wengi. Lakini ukiangalia hii likizo ya katikati hapa imesababisha wachezaji wengine warudi katika, hata angalia wachezaji wa fitness sio ile kama ya mwanzo. Kwa hiyo mwalimu Simba wana kazi nzito. Pili, mwalimu ni mgeni, anataka angalie kikosi. Hiyo ni vitu ambavyo vile vile vinaweza kaiathiri Simba siku ya kesho, kwa sababu mwalimu ni mgeni. Kama mwalimu ni mgeni, atakuja na mbinu mpya ambazo mchezaji atakuwa bado hajakaa akazielewa, kwa sababu muda ni mfupi. Kwa hiyo ushindi wa kesho, kama Simba atashinda, ni kumshukuru Mungu, lakini mechi ya kesho ni ngumu kwa ujumla.
Umelalamika sana kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ya mwisho ile dhidi ya Azam FC. Mnaenda kucheza katika uwanja wa New Amaan Complex.
Yeah.
Pengine mmeondoka katika uwanja wa Benjamin na mpaka uwanja wa New Amaan Complex. Dalili za Simba kushinda, na endapo mkifungwa, malalamiko ambayo kwa analalamika kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa ataendelea.
Ah, kwa huku Zanzibar ni sehemu nyingine. Benjamin Mkapa ile biashara tushaimaliza, ilishaisha swala pale. Huku Zanzibar ndio maana nakueleza kuna ugeni wa mwalimu. Pili, hii likizo kwa muda mrefu. Hiyo nayo ingekuwa tunaendelea na ligi kama kipindi kile tungezungumza lingine, lakini sasa unakuta ligi imesimama. Kama ligi imesimama karibu mwezi mzima. Kwa hiyo watu kurudi katika viwango vyao inakuwa ni ngumu kidogo. Pili, mwalimu ni mgeni. Kwa ndio vitu ambavyo nahisi labda vinaweza kukaiathiri Simba.
Hamna, kwa hiyo hauna imani na kocha.
Inaweza kaathiri timu kwa sababu mwalimu mwenyewe hajamaliza hata mwezi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi ya kesho siipi nafasi kubwa sana Simba kushinda. Yeah. Kama tutashinda tutatumia ule uzoefu wetu, lakini hapa nizungumzia kama mchambuzi, sijazungumzia kama shabiki.
Kwa nini? Kama shabiki.
Nimezungumzia ule ugeni wa mwalimu, likizo ya muda mrefu, kwamba yoyote atakayechanga karata zake kesho anaweza kufanya akashinda mechi ya kesho, lakini nisikupe 100% kwamba Simba anaweza kashinda kesho.
Akashinda.
Mechi ni ngumu kwa ujumla. Yeah.
Kuna ambao wanatamani kesho Jonathan Sowah aanze katika mechi hii dhidi ya Azam FC, pengine atakuwa na goli lake. Kwa upande wako wewe mchungaji,
Ah, sio hata Soa akianza, hata nani akianza, shida inakuja mwalimu ni mgeni, anakuja na mfumo mpya.
wewe bado unaelewa kwa sababu mwalimu ni mgeni. Kuna Matola ambaye ni mpo naye takriban miaka 5.
Ndio hiyo shida. Labda tu atumie tu mbinu zile Matola, lakini mwalimu akishakaa karibu kwenye timu mara moja mara mbili, anaanza kuingiza vitu vyake. Sasa mimi ndo wasosongo ndo. Lakini kwa ujumla ni kwamba mechi ya kesho si nyepesi kama watu wanavyofikiria. Mechi ya kesho ni ngumu. Ugumu wake unakuja kwa ugeni wa mwalimu na likizo ambayo ilikuwepo katikati hapa. Kwa hiyo tumuombe Mungu, yote atakalotokea tutamshukuru Mungu kama kawaida.
Chama anahusishwa kurejea katika kikosi chenu cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Endapo atarejea, unaiona wapi Simba Sports Club ukiangalia yale makubwa ambayo aliyafanya kipindi alikuwa na klabu yenu?
Na akirudi Chama itakuwa ni furaha kubwa sana kurudi kwa Chama.
Itakuwa ni furaha na mtampokea.
Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye, Chama pengo lake limeonekana na pengo lake ni kubwa.
Halijazibika.
Na pengo la Chama kama ni kubwa mpaka leo hii, kwa sababu ameimprove akiwa Yanga, ameimprove akiwa Singida. Vitu alivyofanya Singida ni tofauti.
Ikawa sana anafunga magoli, anatoa assist. Mechi za kimataifa na za kwenye ligi. Kwa hiyo sisi Simba kumpata mtu kama huyo, hata kwa sababu Simba inachosumbua mlainishaji pale nyumbani kwa yupo. Kuli kwa Chama na Chama, ndio maana kipindi cha kuondoka Simba watu wengine walilia, wengine walikasirika, wengine wafanya kwa sababu aliondoka bado.
Kuna ambao walilia.
Kwa sababu bado alikuwa na mchango mkubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo kurudi kwake ndani ya Simba tutampokea kwa nguvu zote. So huyo tumepata habari hata nani ya Aucho anakuja.
Hata Aucho.
Ni watu wakubwa sana.
Kwa hiyo ni mnamtamani Khalid Aucho, Dokta.
Hasa Aucho. Yeah, Aucho aje rafiki yangu, si furaha hiyo.
Endapo akitua furaha kwenu.
Kuliko unapona Aucho una Chama. Kama Singida umeichukua tena umerudisha huko. Kwa hiyo kitendo cha kupata mtu kama Chama au Aucho ndani ya Simba ni furaha kubwa sana. Sana. Uzoefu. Kwanza na uzoefu wa ligi yetu, ligi wanaijua vizuri.
No, wanadai majeruhi sana.
Kwa
Anaweza katika mechi kubwa ambayo yeye mnamhitaji yeye huko akawa majeruhi, ndio maana hata kule watani zenu walimwacha.
ndio maana tulimchukua Soa. Soa ni mkorofi, Soa hana nidhamu, lakini tumesemeje? Atatusaidia hata mechi hizi.
Mbili.
Hata kwenye ligi akicheza mechi 4 sio mbaya. Kwa hiyo ni jinsi gani inatuonyesha kwamba mwaka huu kitendo cha kumrudisha Chama tunaelekea pazuri zaidi kuliko tulipotoka. Yeah.
Ukiangalia mmepoteza mechi mbili klabu bingwa, na tarehe 21 mnaweza mkavana na Esperance de Tunis ugenini na mkarudi naye nyumbani. Ukiangalia mechi hizo zote mbili ni mechi za muhimu. Endapo mtaferi katika mechi hizo, inaweza kawa ndo safari yenu ikawa imeishia.
Sasa niambie, unacheza na experience pale, una Chama, afu una Soa, afu una Kibisawala, afu una Kibu Denis winga huko. Afu hapa chini una Kante. Umeelewa? Hapo una Rushan, hapo una Sharabu, afu kuna Shabalala.
Morocco. Shabalala?
Nani una Kapombe.
Ah, mchungaji. Shabalala kumbe bado mnamhitaji.
Lakini bado hajatoka, una Kapombe. Umeona bana? Alafu upande wa huku una huyu alitoka nani?
Mligo.
Mlio na Mligo. Alafu namba 10 pale una Ahoua.
Kasharejea tayari.
Yaani hiyo timu itakuwa inatisha kweli kweli. Itakuwa inatisha. Alafu baadaye unamtoa Soa unamuingiza Mwalimu. Umeelewa? Alafu baadaye unamtoa Kante unamuingiza Kagoma. Umeelewa?
Kikosi kipo.
Alafu baadaye Kimnes unamtoa unamuingiza Morris. Umeelewa? Ni timu ya ushindi. Yaani Simba mwalimu mwenyewe tuashindwa kuipanga timu. Katika kipindi ambacho Simba tuna wachezaji wazuri mwaka huu. Kwa hiyo kujipanga tu ndio tatizo.
Kujipanga.
Ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo tukipata mwalimu anajua kupanga kikosi, Simba itatizo. Kwa sababu Simba wachezaji wote wapo, shida ya Simba yeye wapo.
Shida iko wapi?
Na ndio maana mwaka huu Simba hawajazungumzia sana kuhusu swala la wachezaji kusajiliwa. Au kuna mtu anakuambia Dirisha Dogo tunataka mchezaji? Hakuna.
Hapana.
Yaani kwamba wachezaji wameenea mpaka ikafikia ikafikia hatua Simba mpaka hata kipa aliko reserve watu wanamwamini Abeli.
Tofauti na kule. Aha, Bele anaamini. Maana bana inasemekana kwamba Simba anaingia mzigoni kutafuta kipa mwingine na Yona Amos akihusishwa.
Anaaminika. Lazima atafute. Lazima atafute.
Kwa maana hiyo hamna imani na Abeli.
Kwa sababu huyu mwingine Abeli sitoka peke yake, akiumia ataenda wapi? Kwa hiyo Simba imebidi wampandishe kutoka Simba B wampandishe mchezaji. Umeelewa? Kwa hiyo sasa Abeli akiungana na mwingine mambo yataenda, kwa sababu Kamara anaweza kurejea sasa. Sasa kuwa na makipa watatu ni vizuri, kwa sababu mmoja akiumia au yule akiumia mambo yanaenda vizuri. Ndio raha kusajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo mwaka huu sisi kikosi tunacho, tutulie, tuwaamini viongozi wetu and then tutakuja kuvuka hapo tulipovuka. Unaweza kushangaa mechi ya Express, Simba anashinda ugenini, Dar es Salaam anakuja na ameweka kufanya hayo mambo, akashinda kule Dar es Salaam, hapa akaja akapata tena.
Inawezekana lolote linaweza kutokea. Yeah. Kila Esperance de Tunis sio wepesi.
Nakwambia hivi anaweza kafungwa vizuri.
Anaweza kafunga. Uliona katika FIFA World Cup ile.
Nakwambia hivi anafungwa vizuri. Simba hakuna timu tishio barani Afrika kama Simba yupo. Kwa sababu Dar es Salaam kule anashinda, Dar es Salaam anashinda point 6. Alafu tuna yule mmoja tunamaliza naye nyumbani. Basi Simba kapata point 9 anaenda. Kwa hiyo kila bingwa inahitaji maandalizi na mipango. Kwa hiyo mipango ni mingi, ni sisi wenyewe kuweza kushinda tu. Yeah.
Shukran sana.
Mungu akubariki sana.